Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika vipindi vyetu vya maarifa ya dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhim assalatu wassalam, dua ambayo msingi wake unapatikana katika aya ya 19 katika Suratu Namli biidhnillah subhanahu wa ta'ala, msingi ambao unasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Hii ndiyo aya na ndiyo dua ya Nabiyullahi Suleiman bin Daud alayhim salatu wassalam, ambayo ndio msingi wa dua ambayo tunakwenda kuifanya mnamo tarehe 30 mwezi huu wa 9 mwaka 2021. Jambo la msingi kwako wewe ndugu yangu ambaye bila shaka unataka nawe kushiriki katika dua hii, litausii larzaq, kwa ajili ya kuzifanya riziki zetu ziweze kuwa nyingi kabisa, lakini kadhalika wa tashili lumuri, lakini kadhalika vile vile na kurahisisha mipango ya kazi zetu, lakini kadhalika kazi zetu ziende vizuri, kipato chetu kiwe kingi, lakini kadhalika na tupate vile tunavyotaraji na kutamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la msingi ni wewe kujisajili mapema kabisa, kwa sababu nafasi zimebakia chache, na tunarejea rejea mambo haya kusema nafasi zimebakia chache, ili usije ukatupigia simu au ukatutumia message tukakwambia nafasi zimejaa, ukaanza kulalamika ukasema kwa nini msingeniambia mapema. Tunasisitiza hivi ili uchukue umuhimu wa hali ya juu, kwa sababu upo usemi unaosema ukilithamini jambo na jambo nawe litakuthamini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, miongoni mwa masharti ya dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhim assalatu wassalam, ambayo lau kama tutayakamilisha masharti hayo, Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kutupa kile ambacho tunachomuomba kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika masharti hayo, ashukru lillah, ni wewe kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali alizokupa, kwa uhai aliyokupa, kwa hicho kibarua ambacho kwa sasa unacho, hata kama akitoshelezi katika mahitaji yako, anza kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo masharti miongoni mwa masharti ya dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhim assalatu wassalam. Ndio maana ulama wanasema falaqad ata Allahu ta'ala Sulaimana alayhi salatu wassalam an-nubuwa wal mulka wa ulima mantiqa at-tayr fakana shakiran li an'umi Allahi alayhi faqala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi. Anasema falaqad ata Allahu ta'ala Sulaimana alayhi salatu wassalam an-nubuwa, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ambaye aliyempa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam utume, lakini kadhalika walmulka, na akampa ufalme na utawala, wa ulima mantiqa at-tayr, lakini kadhalika Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam alifundishwa matamshi ya ndege.
Ndege, matamshi ya wanyama na hata wadudu. Fakana shakiran lianumi llahi alaihi, na akawa ni mtu mwenye shukrani za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika sharti la kwanza katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud, wewe ambaye unajisajili na unataka tushiriki pamoja nawe, basi jambo la kwanza anza kuonyesha shukrani zako kwa muumba wako kwa neema hizo ambazo wewe unaona zimekuzunguka, hata kama ni ndogo, kwa mtazamo wako unaona bado ni ndogo, basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo. Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ziada ya neema zilizokuwa nyingi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Alipomshukuru Nabii Suleiman, alipomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, faqal, akasema katika hali ifuatayo: rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi. Akasema Mola wangu, auzi'ni an ashkura ni'matak, niwezeshe, nipe ilham, nifahamishe, nipe taufiki ya kuweza kuzishukuru neema zako, neema ambazo wewe Allah subhanahu wa ta'ala umenineemesha. Jitazame ewe ndugu yangu, inawezekana hapo ulipo wewe ni mzima, hauna maradhi, kwa neema ya uzima mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana wewe hapo ulipo unayo maradhi, lakini unatembea na kufanya shughuli zako, kwa neema hiyo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana wewe hapo ulipo ni mgonjwa, upo kitandani, kwa neema hiyo mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wapo watu ambao ni wazima lakini hawajui uzima wao upo katika mazingira gani. Lakini kadhalika wapo watu ambao ni wagonjwa, uwezo wa kunyanyuka vitandani hawana. Lakini wapo watu ambao ni wagonjwa, uwezo wa kumjua anaingia au anayetoka hawana. Kwa hiyo ukijiona wewe una neema ya kumjua anaingia ni nani, anayetoka ni nani, basi jua bado hiyo ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijiona unafanya kazi lakini mafanikio kwako yamekuwa duni, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kitendo cha wewe kuwa na kazi, hata kama kazi yenyewe bado haileti natija iliyokuwa bora, kwa hilo tu mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukijiona wewe unapata riziki japo haitoshi, kwa hilo tu mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi ziada kwa yoyote yule ambaye ana tabia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tumeona ziada kubwa kwa Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam pale ambapo alipomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi, akasema Mola wangu niwezeshe, ai alhimni wa wafiqni lishukri ni'maika wa afdalik, akasema Mola wangu nipe ilham, lakini kadhalika unipe taufiki ya kuweza kuzishukuru neema zako za aina mbalimbali na fadhila zako ambazo umenifadhilisha mimi, alai bin ni'amin kathira, kutokana na neema zilizokuwa nyingi, allati la tuaddu wala tuhsa, neema ambazo kanuni yake la tuaddu wala tuhsa, hazihisabiki wala huwezi kudhibiti katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo mshukuru sana Allah katika sharti la mwanzo wa dua na Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam. Kumshukuru Allah sio kusema tunakushukuru ewe Mola wangu basi ikawa inatosha. Ni katika hizo neema ambazo Allah amekujalia, na wewe onyesha athari ya shukrani ya neema ya Allah kupitia katika hicho kidogo au neema ndogo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Bila shaka Allah atakufanyia ziada kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana maneno Nabii Suleiman yanaonyesha fatudhamminu suala Allahi ta'ala tawfiqa limulazamati shukrihi ala dawam, na suala na limedhamini dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, imedhamini kuomba taufiki kwa Allah limulazamati shukrihi, kwa kujilazimisha kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sio mara moja, sio mara mbili, bal ala dawam, kwa mtu kuwa anadumu na kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala.
Kutokana na neema za aina mbalimbali ambazo ameziona mtu huyu amezipata. Ndio maana tunakushauri wewe ndugu yangu, fanya haraka, jisajili katika dua hii, huenda ikawa mafanikio ya wewe kubadilika kutoka katika hali duni uliokuwa nayo kwenda katika hali nzuri, kutoka katika riziki ndogo kwenda katika riziki nyingi, kutoka katika mipango isiyokamilika na kwenda katika mipango inayokamilika, lakini kadhalika kutoka katika uchache na kwenda katika wingi kwa hurma na utukufu wa Allah. Jisajili mapema, kwa sababu bila shaka nafasi zimebakia chache biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sharti la pili baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhim assalatu wassalam ni kuwaombea neema na kuwaombea dua wazazi wako pamoja na wazazi wangu. Ndio maana tukasema wewe ambaye uko tayari katika kujisajili, tutahitaji jina lako, tutahitaji majina ya wazazi wako ili tuwaombee dua kama wapo hai. Mwenyezi Mungu awaondoshee maradhi, awaondoshee mikwamo, awaondoshee mashakili hapa na pale. Lakini kama wametangulia mbele ya haki, tumwambie Mwenyezi Mungu wasamehe wazazi wetu, irhamuhuma kama rabbauna sigharan. Tumwambie Mwenyezi Mungu wahurumie na uwarehemu kama wao walivyotulea hali ya kuwa tukiwa wadogo. Basi Mwenyezi Mungu, hatuna la kufanya maadamu wazazi wetu wametangulia mbele ya haki. Ya Allah, warehemu kama jinsi ambavyo wao walivyotuhurumia sisi tukiwa katika hali ya udogo. Kwa hiyo sharti la pili ni kuwaombea dua wazazi wetu ambao wao wamepambana kwa ajili yetu mpaka leo nasi tumekuwa katika hali zilizokuwa bora kabisa. Ndio maana Nabii Suleiman bin Daud katika dua yake hakuacha nyuma wazazi, bali alisema wala walidai, lakini kadhalika na uwaneemeshe wazazi wangu, kwa maana adraja fihi walidaihi takthiran linni'mati, amefanya hivyo kuwaingiza wazazi wake katika dua ambayo aliyoiomba ni kwa sababu neema zizidi kuwa kwa wingi. Fa innal in'ama alayhima in'amu alayhim min wajhin mustawjibi shukr, kwa sababu kule kuwaneemesha wazazi wawili basi ndio miongoni mwa sababu za wewe mtoto kuweza kuneemeshwa na Allah. Na huu ni wajhu mustawjib ashukr, ni katika aina ambayo inayoonyesha kwamba inawajibisha pia kuwashukuru wazazi wakiwa hai au wakiwa tayari wametangulia mbele ya haki. Lazima tuonyeshe ukarimu wetu kwa wazazi wetu, lazima tuonyeshe shukrani zetu kwa wazazi wetu, lazima tuonyeshe mahaba na mapenzi yetu kwa wazazi wetu wakiwa hai au hata kama wametangulia mbele ya haki, kwa kuwaombea dua. Na hili ni katika sharti la pili la mafanikio ya dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhim assalatu wassalam. Na ndio maana tunakuambia jisajili sasa, kwa maana tupigie simu kwa namba hizo unazoziona hapo, au tuwasiliane kwa message au kwa njia ya WhatsApp. Nchi yoyote utapokuwa, mkoa wowote utapokuwa, mahala popote ulipo, fanya mawasiliano, tukupe taratibu za namna za kujisajili. Huenda Mwenyezi Mungu akajalia dua hii kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyobadili maisha ya Nabii Suleiman bin Daudi, huenda nawe pia ikawa katika hali hiyo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Katika itinab ambazo ulama na wenye maarifa ambao wametoa katika dua hii ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, wakafanya tatwil, kwa maana ndani yake ukapatikana maneno marefu. Miongoni mwa hayo ilipatikana dua hii: Allahumma ya basita alyadaini bil'ataya subhana man qassama al-arzaq wa lam yansa ahada ij'al yadi uliyan bil'ata wala taj'al yadi sufla bil isti'ta innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ya basita alyadaini bil'ata, e Mwenyezi Mungu ambaye bila shaka yoyote yule ambaye amekunjua mikono yake akakuomba wewe, Allah utayari kumpa yoyote anayenyanyua mikono yake na akakuomba wewe. Subhana man qassama al-arzaqa, ametakasika Mwenyezi Mungu na Mola ambaye yeye Kanuni yake ni kugawanya riziki kwa waja wake. Tamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa umetukadiria riziki zetu ziwe chache, ya Rabbi, tunakuomba tufanyie wasaa na utufanyie wingi katika riziki ambazo wewe umetukadiria kwa hurma na utukufu wako ya Allah Rabbul Alamin. Lakini tutasema walam yansa ahada, na huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya kumsahau yoyote katika waja wake. Tutisha tunamwambia Mwenyezi Mungu, ij'al yadi uliyan bil i'ta, ya Rabbi, na kuomba jaalia mkono wangu uwe ni mkono wa juu, uwe ni wenye kutoa, kwa sababu umenipa nikaweza kumiliki na mimi niwe na uwezo wa kuweza kutoa. Wala taj'al yadi suflan bil isti'ta, lakini kadhalika ya Rabbi, usinijalie mkono wangu ukawa ni wa chini, kwa maana unayepokea. Ya Rabbi, nijalie mimi niwe na uwezo wa kusaidia wengine. Ya Rabbi, usinifanye mimi kuwa ninayesaidiwa na wengine katika mazingira kama haya. Innaka ala kulli shay'in qadir. Kisha tunamwambia ya Rabbi, bila shaka hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza wa hali ya juu. Ya Rabbi, unaweza kunibadilisha, kunitoa katika duni na hali mbaya ya kimaisha, ukanifanya kuwa juu na katika hali nzuri ya kimaisha, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Lakini ya Rabbi, tujalie katika mazingira kama haya, tufanikishie majambo yetu, na kadhalika utupe kipato kikubwa, lakini kadhalika tupe mioyo inayoweza kuhimili tukiwa na kipato hicho, tusiende kufanya mambo machafu tukatoka katika ridhaa yako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, bila shaka sasa ni wakati wa wewe kujisajili, kwa sababu dua inakwenda kufanyika mnamo tarehe 30 na tunahitaji watu 311 na mpaka sasa idadi imebakia chache sana. Kwa hiyo fanya haraka, wenzako wamejisajili haraka. Dada yangu dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa, huyu nimekuwa nikimsema sana, na Maalim Shaaban katika ardhi ya Marekani, lakini kadhalika nikiwa na ndugu yangu Sheikh Abdul Aziz ambaye kadhalika naye amefanya mambo makubwa kabisa. Unaweza kujisajili mwenyewe, fanya hivyo. Unaweza kusajili familia yako, kwa maana na watoto wako, fanya hivyo. Unaweza kusajili na mke wako au mumeo au ndugu yako, jamaa yako wa karibu, fanya hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huenda Allah amekadiria kupitia katika dua hii yako yakoenda kunyooka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa kupitia katika namba hizo ambazo naziona hapo, tupigie simu, tutumie message au tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp popote utakapokuwa duniani. Bila shaka tutakupa utaratibu wa namna ya kujisajili, na baada ya hapo tutakuingiza katika daftari yetu, na siku hiyo tutakuwa live kupitia katika channel yako hii bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnillahil karim. Usikose kufuatilia darsa zetu katika maarifa ya dua ya Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.